Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole na kitu ambacho Juma Lokole kaweza kukifanya leo ni siku ya kumsifia Zari tu.
Peke yake. Mahaba amesharudisha. Umeona upepo mgumu ndugu yangu. Lazima tuongee ukweli eh. Juma Lokole ukiona mambo yamebadilika kwake, ujue uanze kujiuliza mara mbili mbili. Unajua alikaa akafikiria, Tanasha ana upepo sana sasa hivi. Wakenya ni wengi sana huku kwenye page yangu ya Instagram.
Lakini vile vile
Akasema kwa nini sianze kumsifia na Tanasha? Wakati alikuwa ameshasema kwamba mimi simpendi Tanasha, simpendi Hamisa, simpendi Mange Kimambi, lakini Tanasha akaanza kupostiwa kwa sababu aliona kumbe nina mashabiki, naweza kujipotezea mashabiki zangu.
Tanasha
Baadaye amekaa akasema, akamsusia susia Zari the Boss Lady, akasema mimi Zari nini, akaweka pembeni. Hali imezidi kuwa jamani, mbona hapa mambo yazidi kubadilika? Ikabidi tena arudi kwa Zari the Boss Lady. Mpaka sasa hivi yupo, amerudi rasmi kwa Zari the Boss Lady. Ndio Hamisa hapo nahisi hiyo ni kipengele.
Hamisa vipi sasa?
Yaani hicho kinajitegemea kabisa. Yaani hiyo ni unaweka pembeni kabisa. Sio akianza kusifiwa na yeye. Basi itakuwa ni kwa sababu mimi nilikuwa naamini Diamond alivyompostigi vile mtoto, labda Juma Lokole angeanza naye kumsukua na mposti hata yule mtoto au na Hamisa mwenyewe, lakini ndo hakuna kabisa hata kidogo kumposti.
Au yeye anataka kwamba yani kuanza kumsifia mtu mpaka pande hizi zote mbili zielewane, mama na mtoto.
Huenda mama na mtoto pia.
Yaani Diamond aelewe mwanamke na mama Dangote pia aelewe kipindi,
Mama Dangote amuelewe kwamba Hamisa ni mkwe wangu.
kwa sababu Juma Lokole na mama Dangote si wako karibu.
Yeah. Kwa maana yake akianza kumposti atasema kwa Juma umeshaanza kumposti vitu ambavyo nishakuzuia. Huenda sisi hatujui, ila kuna wakati utafika ataanza kumposti. Kwa sababu ni swala la muda, wanasemaga watu ni swala la muda, anaweza kafikia tu akayaongea akaanza kupostiwa.
Ni hatari lakini.
Mambo ni mazito.
Sasa Juma Lokole leo kampeleka Zari kwa Beyonce. Hey, jamani.
Kahama nchi.
Jamani, ile dunia hii kweli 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 pesa inatafutwa.
Maisha ni hatari haya. Watu wako, yuko moto. Maisha ni hatari. Kwa mtu anaamua kufanya sasa mimi asivi Zari naanza kumsifia rasmi tofauti na zamani. Asema ameanza kuvuka mipaka. Zamani alikuwa anamuongelea ongelea tu hapa Afrika, East Africa, si wapi. Asivi anza kaenda Marekani.
Kampeleka duniani. Sasa amemposti Beyonce pamoja na Zari na kuja kuandika huu ujumbe na kusema kwamba je, Zari na Beyonce wanafanana?
Kisura?
Au hajaandika kisura, kitabia
Ila ameweza tu wanafanana.
wanafanana. Alafu akasema au shobo zimenizidi.
Da. Ko shobo zimemzidi kwa Zari.
Huyo itakuwa shobo zimemzidi. Sasa au shobo zimenizidi.
Kwa sisi tunasema anajishtukia.
Yaani mwenyewe hadi mwenyewe amejistukia Kwamba au shobo zimenizidi. Kwa sababu mwenyewe anaposti mpaka sasa.
Anapost akasema, jamani, ila basi tu, acha niulize. Shobo zimemzidi. Kwa hiyo wanasema shobo zimemzidi.
Binafsi mimi nasema shobo zimemzidi kwa sababu huwezi kumchukua Zari na Beyonce, ni vitu vile tofauti.
Hawafanani. Vitu vitu tofauti. Mtu ambaye
Au wanafanana nini lifestyle labda la big boss nini.
huenda unajua mwanadada huyu ni hatari sana huyu.
Sasa hapa watu ni wengi ambao wamekuja kudondosha komenti zao kwa sababu kwamba Zari ni mzuri zaidi.
Zaidi ya Beyonce. Ati Zari wanajikubali.
Anacha.
Kwa maana yake wamempiga chini Beyonce wakati kuna watu wasemaga
Lakini Beyonce si mkubwa kwa Zari.
ya inawezekana ya ni mkubwa. Huyu kama ana miaka 40 huyu, yule ni mkubwa ya sure ni mkubwa sababu miaka sasa miaka 50 na kitu huko. Huyu ni mkubwa Beyonce. Ni mkubwa.
Achukue Zari, achukue mtu ambaye anafanana naye, anafanana na umri.
Kimiaka, lakini hata hivyo tu wanataka kufanania fanania tu. Yaani Zari na Beyonce ukikaa ukiona wakiwa wanatembea ukajua kwamba huyu ni mtu wa age mate yani.
No.
Yaani Zari huwezi kumtofautisha na kina Beyonce. Beyonce hajazeeka, amejitunza sana sana kwa sababu hajazeeka bado, umri umeenda lakini anaonekana bado ni mdada.
Kwa maana yake Beyonce pia amejitunza. Amekuja Tiwa Savage bwana, miaka 40 bwana.
Kwa sababu miaka 40.
Sio hapana moja.
40, alikuwa ni 41 sijui alikuwa anashirikia 41.
Lakini 40.
Lakini kuanzia 40 kuendelea, 40 plus.
Nimeshangaa bwana. Tiwa Savage katoto kadogo.
Kuna Beyonce wote yani ni pesa. Ukiwa na pesa unaweza kujitunza. Ndio maana hata kina Zari wana maintain wanakuwa wazuri kwa sababu ana pesa, anafanya anachokia mazoezi nini.
Sisi kumbe sisi uzee umeshabakia kwa maskini.
Yeah. Yaani ukiwa una pesa ndio unaonekana huyu jamaa kazeeka sana. Ni unajua kuna watu ambao labda age mate wetu labda tufanye ambao labda yeye alienda akaanza kufanya hata sehemu. Kuna watu unajua wamemaliza hata shule ya msingi la saba hivi anaoa.
Unajikuta si vya Shaga wao yuko sehemu fulani hata ana shughuli hata za kilimo. Sema da mwangu mambo Shaga mkubwa atashakuwa hata mwenyekiti wa kijiji. Wanamchukua vile ni mzee. Umeona kumbe ni kijana, kwa vijana wenzake wapo bado umri wao ni mdogo. Kwa maana yake sehemu unayoishi, mazingira ndio yanakusababisha unaonekana wewe uko tofauti, na pesa sometimes inasaidia na kufanya wewe unakuwa mdogo.
Kwa pesa. Ndio maana kuna ule msemo kwamba pesa sabuni ya roho.
Kweli. Inakutakatisha, inakupa amani ya moyo. Kwa hiyo Juma Lokole kusema Zari anafanana na Beyonce, labda kimuonekano si alikuwa anamaanisha, au kitabia, si nini, au kutembea, kwa sababu hajasema kabisa kwamba mimi ninalenga kitu fulani.
Sijui sura, si tabia. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba oh, ndoto za mchana hizo. Mwingine sasa kwamba unadhani Beyonce anafanana kwamba anafanya hayo maediting kama Zari? Kanasema kwamba unadhani Beyonce anafanya hayo maediting kama Zari? Beyonce yuko natural bwana.
Kwa maana yake yeye haedit edit nini Beyonce.
Sijui.
Lakini watu na uhakika tatizo watu waamini kwamba haya yote sisi ambao tunafanya kwa Afrika tumeletewa na wale washikaji wale wa nje.
Maediting manini hayo?
Maedit manini, kujitengeneza ma Snapchat, mafilter yote ni wale wenzetu wanagundua.
Mafilter manini?
Sema hakuna utasikia kwamba filter amegundua Mtanzania, si yuko kule Mbeya, si kijijini kule, hapana, ni wenzetu kule wanatengeneza masimu, wanatengeneza huko huko, wenyewe waliona kwamba tukiweka hii filter hii inakung'alisha unakuwa vizuri.
Kwa wao walianza kwanza kufanyia kazi ndo wakatuletea.
Alafu wakaita huku sisi na sisi tukaiga. Kwa hiyo usije ukashangaa kumbe kuna Beyonce ndio ma edit hatari, unakutana naye Beyonce live ameamka asubuhi anasema hivi ni wewe? Wewe si unauzaga mboga mboga pale sokoni? Sema ah, mimi Beyonce. Unashangaa. Kwa hiyo maana yake ndio wale wale tu, ndio sisi tu, si dunia ni hii.
Mwingine sasa kwamba jamani, ndoto za mchana hizo. Kwa sasa kwamba Juma Lokole hata shobo. Kwa sasa kwamba Juma usimfananishe Beyonce na vitu vya ajabu tafadhali.
Aheshimiwe. Unajua jana Beyonce bana kachukua matuzo ya Grammy ya kutosha.
Bwana. Ameshinda bwana tuzo bwana.
Tuzo kama 4.
Hata Burna Boy bwana nimeona pia naye ameshinda bwana.
Ya Burna Boy na Wizkid.
Albamu yake ya nini inaitwa Tall as Twice.
Si ni nini tall? Si ni twice tall.
Anaitwa Twice as Tall.
Albamu.
Albamu bwana hiyo ameshinda bwana mwamba huyo.
Da, ameshinda bana.
Hongera sana kwake.
Hongera kwao kwanza. Yep.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Zari mzuri bwana kuliko hata huyo Beyonce.
Timzali hao. Lakini sometimes tatizo yani mimi unajua mimi na sometimes nikawakubalia kwamba Zari anaweza kuwa ni mzuri kuliko Beyonce.
Sasa huyo akaja akasema subutu.
Kulingana na yeye mtu anavyoona, anavyomtazama, akimwangalia Beyonce, akimwangalia na Zari, unaona kwamba Zari ni mrembo zaidi.
Kwa kila mmoja na macho yake.
Yeah, na macho yake. Alafu kuna mwingine atasema subutu, yeye naye umeona hivi, umeona Zari ni si bora kuliko nani? Kuliko Beyonce. Kwa maana yake kila mtu ana mtazamo wake na usimbishe mwenzio.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.